Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati. Langu mimi sitaongea kwa hizo mada kwa sababu ni mada ambayo ni ya fedhea, kwa sababu tumepewa haki na jukumu ya kufanya maandamano kwa sababu katiba ndiyo imeturuhusu kufanya maandamano. Hii kitu cha kwanza. Pili, madaktari wanafaa kulipwa kwa sababu hiyo ni jukumu lao ambao walisomea, inafaa kulipwa. Ni aibu ya kwamba umesomesha mwanao kwa mwaka 7. Baada ya mwaka 7 mtu ambaye ni mkora alinunua certificate ya profesa anamwambia mtu ambaye amesoma kwamba ati hafai kuandamana. Ndugu yangu, kama Rais William Ruto anafunga saa ya milioni 10 kwa mkono yake. Niliwaambia jana viatu ya William Ruto pea moja ni 700,000, hiyo ni kiatu moja. Mshipi ambaye anafunga kwa kiuno yake ni 400,000, 400,000. Alafu hatujaingia kwa suti, hatujui ni pesa ngapi. Gari ni ya thamani ya 16 million, hiyo ni gari moja. Gari ingine ni thamani ya 36 million. Wacha ndege, ako na chopa tano ambacho pamoja ni bilioni 3. Alafu anakuambia oh, hatutalipa madaktari. So ni fedhea. Mi naomba madaktari mugome, na niliambia mtakufa. Mpende msipende, si mlichagua ndugu ya Yesu Kristo mtakatifu, mtakufa, ni huruma. So wenye walipigia Ruto kura, tafadhali pambaneni na hali yenu. Mimi mambo ya daktari, mimi nashukuru Mungu, wacha Mungu anilinde. So nataka kuomba hivi, Kenya yetu kuna Illuminati. Hai, tunataka kusema ya kwamba wenye wako na Illuminati walileta. Mtu alileta Ben anaitwa Ben nini ama anaitwa Ben what? Ben Hin, sijui Ben Hin. Ben Hin ni Illuminati mkubwa ulimwengu. Walioleta Benin, wewe jiuliza, umesaliwa, najua wengi wetu tuliona Kibaki akikuja 20 akikuja 2 202 hapa kama rais 207, akatoka madaraka 2013. Uhuru amekuja 2013, 2022. Ni siku gani Kibaki alileta mzungu hapa afanye crusade kama rais? Ni siku gani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alileta mzungu afanye crusade hapa Kenya? Siku gani? My friend, hizi kifo ambao unaona kila kuchao usiku na mchana tunapoteza watu 24, watu 30 kwa siku moja. Kwa sababu gani? Wao Illuminati wanataka damu yao. Mtu ametolewa from nowhere akakuja hapa. Na hii hata Ezekiel iko ndani.
Ah,
Si alilipa huo Benini 14 million? Kwani si alilipa? Alilipa.
Ezekiel.
Alitoa 14 million, alilipa huyo Illuminati kwa sababu gani?
Pasa na Ezekiel.
My friend, kama kuna pastor ambaye saa hii ambaye si Illuminati ni Maina Ng'ang'a.
Hakuna.
Hiyo ndio mtu.
Hakuna.
So hiyo yako hiyo peleka huko mbali bwana. We bwana.
Bwana ujue Ezekiel.
Acha bwana.
Ezekiel anafanya
Maina Ng'ang'a ako. Pastor Maina hakutoa pesa yake. Yes.
Ezekiel.
So the reality enye iko, mandugu zangu, hii mambo ya Shakahola na mambo ya nini, mandugu zangu, kama mtu anatoa 14 million anapea mzungu kwa njia gani?
Ati Ezekiel.
Na huyu mzungu ndugu yangu Moso wana wa Abdul Abdul, nataka hivi kabla niulize swali Abdul, nataka hivi, ingia kwa hiyo simu yako, tafuta Benny Hinn, anakiri ya kwamba anaombanga katika kaburi ya maafu na rafiki ya, si ni rafiki ya Ezekiel, ni rafiki yake my friend,
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Swali. Ai, Ezekiel. Mimi siongei mambo Benin. Mimi siongei mambo ya Ben. Bwana Ezekiel, Ezekiel ni pastor.
ni pastor.
Ni pastor.
Benny ni nini?
Na Ezekiel, Ezekiel wacha nataka nikwambie tu kitu Ezekiel.
Benny ni nini? Bwana juu Ezekiel bwana, tuache hiyo topic, tuache Ezekiel hadi iko kwa Biblia, so sijui Ezekiel gani unaongelea, so tuache hiyo topic hivyo.
Ezekiel Odero ama Ezekiel mgani wewe unaongea? Odero. But Ezekiel Odero. Ati uko Illuminati.
Wacha bwana, acha bwana Abdul bwana ni aje basi, wewe ni mtu wa Islam,
Yeah. Ezekiel Illuminati. Ongea kwa Ezekiel.
si wewe ni mtu wa Islam, si wewe ni mtu wa Islam.
Baba.
So nataka kusema hivi, ukweli iliyoko mandugu zangu, wacha bwana, acha bwana, hiyo shindwa utapiga shindwa hapo na uko kwa Illuminati wewe pia.
Ay, ay, ay. Ezekiel.
Ukweli iliyoko ni hivi ya kwamba lazima ujue ya kwa we bwana, hiyo we maybe wewe huko Illuminati, wacha kunisumbua. Kenya iko nataka kusema hivi, the reality kama hapa Kenya yetu my friend, ani wewe utoe milioni yako 14 upee mzungu, kwani hapa Kenya kwa hakuna watu ambao wanataka kusaidiwa? Mandugu zangu, sijasema hiyo sekili yako bwana.
Bwana Ezekiel amesamea watu wangapi bwana?
Wewe endelea na shughuli yako Abdullahi. Wewe ni mtu wa Muislamu, wewe sio Mkristo. So nataka kusema hivi ya kwamba hizi vitu lazima ujue kiini ya mambo ya ajali ya Kenya.
Ni kulaani saa hizi.
Ajali ya Ajali ya Kenya, kuna kitu ambayo mtu ananyonya damu ya Wakenya, ya kwamba hizi si ajali bure.
Laani yetu ni mbaya.
Kwa siku moja tunapoteza watu 30, watu 50. Ajali mbaya ni ajali gani ambayo inafanyika? Wao ndio walizunguka dunia mzima wakisema wao ni watakatifu. Utakatifu wao si waite tena pia maombi kwa barabara ndio watu wasikufe. Hizi ni vifo gani ambavyo tunaona hapa Kenya? Lazima ujue ya kwamba hapa Kenya kuna wale wanajifanya ni pastors, lakini wote ni fisi.
Unaona kwamba mtu anajifanya ye ni mtakatifu, lakini huyu ndio jambazi kubwa. My friend, ukweli iliyoko itakuwaje Benin, baada ya Benin kutoka hapa Kenya karibu almost one month tumepoteza more than watu 80 wakikufa kwa barabara, vivyo jingo jinga tu, vitu jingo jinga tu, watu wakienda hivi. Bwana, kuna kiini ya hizi vipo hizi kifo ambayo inafanyika hapa Kenya ambayo inajulikana, wenye walileta hao wanajulikana, watu wanasema wale watakatifu. Lazima tujue nani akina nani waleta Benin hapa Kenya. Hizi kifo ambayo inafanyika ni vifo ya kina Benin, wao wanadai zile damu wanataka. Ya mwisho nikitoka, lazima kama vijana tuheshimu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, ya kwamba wakati Uhuru Kenyatta vijana walikuwa kwa kazi, wakati wa corona COVID-19 tulikuwa kwa kazi, kazi mtaani, watu walikuwa wanalipwa. Uhuru Kenyatta alikuwa amesimama na vijana. Mtu ambaye amekuja kukua mkora hapa Kenya na amejulikana, akatuambia kwamba hamutarusha mawe, nimetenga 58, 500 billion, iko wapi? Sasa tunakufa. So nataka kuappeal kwa Mr. William Ruto, kama hutaki kulipa vijana, mimi uko na deni yangu milioni 1 unitumie kwa simu yangu, tuachane na wewe. Kama hutaki kulipa vijana, wewe uko na deni yangu milioni 1, nitumie deni yangu, tuachane na wewe. Hautanisikia tena nikutaja jina yako. La kwamba tuna kazi. Kazi ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ametengeneza na wote umeondoa. Tunajiuliza 10 billion ya serikali ya Uhuru Kenyatta ya kazi mtaani mulipeleka wapi, Mheshimiwa William Ruto? So ninarai vijana tusimame nyuma ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai babangu, ya kwamba huyo ndio ndume, na kama kuna mtu atasababisha William Ruto aende nyumbani ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ya kwamba lazima tujipange kama vijana, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tujue ya kwamba nini tunatafuta.
2017 hakukuwa.
My friend, 20, alikuwa rais 2017, amechaguliwa mihula miwili. So nataka kusema hivi ya kwamba siasa ya TikTok imefika wakati wache siasa ya TikTok. Nataka kukanya Maina Njenga. Maina Njenga, we sio mtu ya kufanya siasa TikTok. Toka TikTok, Maina Njenga. Ati sahi Maina Njenga amefanya siasa kwa TikTok. We Maina, oh, a whole pastor, a whole bishop, chairman mzima. Ati ukiingia TikTok, Maina Njenga ati hapa hapa ni wapi? Kwani Maina Njenga hujui mali huko? Hujui mali huko bwana chairman? Ati hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Mwalimu ya math. Ulisema sitafika hapa ni wapi? Ati Maina Njenga, whole Maina Njenga. Mheshimiwa chairman, toka kwa siasa ya hooliganism, siasa ya kumbavu ya TikTok, kuja kwa wananchi kama sisi. Wewe ni brand, tumekubrand saa hii sasa umeingia tena mitini. Saa hii unafanya siasa ndani ya nyumba ya TikTok. Toka kwa TikTok, mheshimiwa chairman. Na ya mwisho, mambo mengine ambayo alikuwa anataka kuwa sijui senator wa Kisumu anaitwa Sam 001. Pia ameingia siasa ya TikTok. Hadi wanalinganisha mimi na Nyikal. Siasa ya opinion poll, utakula pesa yako milioni 40 kwa ODM na hutawahi ona tiketi ya ODM.
Ah, wewe, wewe, wewe.
Wewe hujui mambo ya ODM bwana. Lazima